Ndugu yangu, sisi wenyewe tuko kwenye msiba mzito. Yaani na sisi wenyewe tuko kwenye msiba mzito kweli kweli, ndio maana tunaandamana. Hatuandamani kwa furaha. Amesema wakili Mwabukusi, hatutembelei mbugani. Yaani sisi kwamba sio tuko kwenye matembezi kwenye mbuga au hifadhi za wanyama, na sisi tuna msiba. Kwa wakiandaa hapo atakapoandaa, na sisi tutaandamana mpaka pale tukatoe pole, halafu tutaendelea na maandamano yetu. Tutakwenda tu popote atakapoyaweka, tutaonesha kujali, tutaongozana mpaka hapo, tutatoa pole, halafu tutarudi kwenye njia kuu, tutaendelea na maandamano yetu. Kwa hiyo tunaisubiri hiyo taarifa kwa sababu tunajali, tunaheshimu, na Chadema ni watu wenye utu. Kwa hatutawapuuza, tutawaunga mkono kwa kwenda kushiriki nao, kwenda kutoa pole tukitokea kwenye eneo letu la maandamano. Wasishiriki maandamano vijana, kwamba kampeni zimeendelea, wasishiriki. Mimi nafikiri majibu hata ya mchezo ni dakika 90, filimbi ya mwisho. Waendelee kuwahamasisha watu, halafu watuletee picha za waliokaa nyumbani, na sisi tutawapelekea picha kesho saa 3 asubuhi ya watakaokuwa barabarani kuandamana. Kwa hiyo tusibishane kwenye hilo. Wafanye lao, tutafanya letu. Halafu tutakuja kuoneshana nani ameondoka na tatu muhimu. Kwa sababu hawa tunaozungumza nao hawa ni watu na wao wana ugumu wa maisha, wana hasira za kwao na wao. Sasa unakwenda kumwambia asiandamane ili nini? Na huyu anayekwenda kumwambia asiandamane ni nani? Amempelekea nini? Kwa hiyo nafikiri wafanye mikakati yao, na sisi tunaendelea na mikakati yetu, tutapeana majawabu kesho saa 3 asubuhi. Arusha nguvu kubwa sio kweli. Sijui ulikuwa unamaanisha nini nguvu kubwa, lakini utaratibu wetu ni huu huu. Tulipokwenda Mwanza, mkuu wa operation alikuwa ni naibu katibu mkuu bara na mimi nikawa msaidizi wake. Tulipokwenda Mbeya, mkuu wa operation alikuwa mkurugenzi wetu wa habari, mawasiliano, itifaki na mambo ya nje, Mheshimiwa John Mrema. Na tulivyotoka Mwanza tukagawana. Mheshimiwa Kigaila ikabidi na yeye aende akasaidie Mbeya, mimi nije moja kwa moja kwa ajili ya kuanza maandalizi ya Arusha. Tuko Arusha, mkuu wa operation naibu katibu mkuu Zanzibar. Sasa sijui nguvu, maandamano ya Mwanza yameongozwa na mwenyekiti wa taifa na viongozi wakuu wote na wajumbe wa kamati kuu na sauti ya Watanzania. Maandamano ya Mbeya yameongozwa na mwenyekiti wa taifa na wajumbe wa kamati kuu na sauti ya Watanzania. Tuko Arusha ni vile vile, maandamano haya yataongozwa na mwenyekiti wa taifa na wajumbe wa kamati kuu akiwemo Mheshimiwa Tundu Lissu, makamu mwenyekiti bara, na sauti ya Watanzania. Sasa hiyo nguvu kubwa iliyowekwa Arusha. Tena nataka nikuhakikishie sehemu ambayo hatujaweka nguvu ni Arusha. Haijawahi kutunyima usingizi Arusha. Hata kidogo. Nguvu gani? Nguvu gani? Hakuna nguvu kubwa tulioiweka. Ni utaratibu wetu ule ule na mikakati yetu ile ile, mbinu zetu zile zile za kuhakikisha kwamba jambo letu linafanikiwa. Kwa hiyo wala hakuna nguvu ya kubwa. Kwa kama umeiona basi mimi nitaruhusu tu mtu wa jambo uniambie ni nguvu kubwa, kwa sababu tunaona hiki, tunaona hiki, tunaona hiki. Tulivyokuwa Mwanza, viongozi wakuu waliingia kati ya siku 2 mpaka 3 kabla ya maandamano. Si ndio? Tulivyokwenda Mbeya hivyo hivyo waliingia kati ya siku 2 mpaka 3 kabla ya maandamano. Tuko Arusha vile vile, labda uniambie sasa Mbowe alikuwa hapa wiki nzima. Labda tuambizane kwamba Mbowe alikuwa hapa wiki nzima. Basi useme kwamba labda ndo aliweka kambi. Mambo ni yale yale tu. Kwa hiyo hakuna kikubwa, na zaidi ya wote Arusha haijawahi kutunyima usingizi Chadema hata tufanye hivyo. Ni swali la msingi. Tumekuwa na mazungumzo na jeshi la polisi, wametimiza wajibu wao hivyo Arusha, amini Mbeya, wametimiza Dar es Salaam, wametimiza Mwanza, naamini tutaendelea kutimiza na hapa vile vile. Kwa hiyo tunaamini watu wasio na wasiwasi wowote waje kwa wingi. Tumeandaa utaratibu mzuri wa ulinzi na usalama kwa waandamanaji wote kuhakikisha kwamba tunaanza kwa salama, tunamaliza kwa salama kama ambavyo imekuwa ni desturi yetu. Kusaga anasema serikali imepuuza, nini kitafuata? Tumalize kesho kwanza. Ili swali hata juzi mliniuliza. Tumalize kesho. Na niliwaambia tukimaliza kesho tutafanya tathmini, tutakutana kamati kuu, tunafanya tathmini. Baada ya tathmini tutatoa taarifa rasmi wapi, nini kimeendelea wakati na baada ya maandamano yetu ya majiji matatu. Kwa hiyo siwezi kusema hivi wala vile wala twende tumalize shughuli yetu ya kesho, tutatoa taarifa ya namna gani tumefanikiwa. Na kimsingi sio Chadema.
Na wala sio sauti ya Watanzania. Wanaopaswa kutuambia kuna mafanikio, kuna mafanikio ni Watanzania ambao sisi ndio tunabeba wajibu huo. Chadema hatujawahi kuelemewa na wajibu mzito wa kubeba matumaini ya Watanzania. Hatujawahi kuchoshwa na mzigo mkubwa wa kuwa kisemeo cha Watanzania walio wanyonge. Kwa tutafanya tathmini hiyo na tutatoa taarifa hizo, lakini kama hamuoni wakihangaika usiku na mchana, basi tutawaeleza namna wanavyohangaika usiku na mchana wakati utakapofika. Ni imani yetu kabisa kwamba mafuriko ya kesho yataonesha haja, kiu na matumaini ya Watanzania wanayoyataka. Ni imani yetu sauti hiyo itabeba kielelezo halisi cha ugumu wa maisha, kielelezo halisi cha Watanzania dhidi ya madai ya katiba mpya, na kielelezo halisi cha Watanzania dhidi ya miswada mitatu ambayo imepitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hivi karibuni. Kwa hiyo karibuni sana. Tunaendelea kutoa wito kwamba maandamano ni ya amani. Tunaendelea kutoa wito kwa kila mmoja kuweza kufika na kuunganisha nguvu zetu kwa pamoja ili tuweze kupaza sauti yetu juu ya madhila yote yanayotukabili Watanzania. Jambo la pili ni ujio wa viongozi, kwa sababu tuliwaambia kwamba maandamano haya yataongozwa na viongozi wa ngazi ya taifa. Kwa hiyo kama ambavyo tulivyowaambia tayari kwenye mji wa Arusha, mwenyekiti wa Chadema Taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe ameshawasili. Makamu mwenyekiti wa chama bara Mheshimiwa Tundu Antipas Mughwai Lissu ameshawasili. Mimi naibu katibu mkuu Zanzibar pamoja na naibu katibu mkuu bara pacha wangu tumekuwepo hapa. Mimi nimekuwepo, ninaelekea wiki ya pili, na naibu katibu mkuu bara anakaribia siku ya 4 au ya 5 tuko naye katika jiji hili. Lakini pamoja na hao, ambia kwamba haya ni maazimio na maelekezo ya kamati kuu ya chama yaliyotangazwa kwa umma kupitia mwenyekiti wetu wa chama taifa tarehe 13 Januari mwaka huu juu ya maandamano ya kupaza sauti zetu juu ya madhila yanayotukabili wa Tanzania. Hivyo wenye shughuli yao hii, wajumbe wa kamati kuu ya chama nao wameshamiminika katika jiji la Arusha. Ninapozungumza hivi sasa kuna wajumbe takriban 18 wa kamati kuu ya chama chetu wameshaingia katika jiji la Arusha na wameungana na mwenyeji mwenzao kuu ambaye ni mwenyekiti wetu wa kanda ya kaskazini Mheshimiwa Godbless Lema. Kwa tunao wajumbe mbalimbali. Tunaye Mheshimiwa John Heche ambaye amekuwa akionekana kwenye viunga mbalimbali vya mikutano ya hadhara midogo midogo inayoendelea kuelekea tarehe 27. Tunaye Mheshimiwa Mchungaji Peter Msigwa ambaye naye ameshaonekana kwenye viunga mbalimbali vya mikutano ya hadhara. Tunaye Mheshimiwa Mzee Hashim, mwenyekiti wetu wa baraza la wazee, ambaye naye kwa siku kadhaa ameonekana tayari katika mji huu kwenye mikutano mbalimbali ya hadhara. Tunaye Mheshimiwa Grace Kiwelu ambaye naye amekuwepo na ameonekana kwenye mikutano mbalimbali ya hadhara. Lakini pamoja nao tayari wameshaongezeka Mheshimiwa Mama Susan Kiwanga, Mheshimiwa Hafidh Ali Saleh ni mwenyekiti wetu wa kanda ya Pemba. Tumeshampokea tayari Mheshimiwa Dibogo Ezekia Wenje ambaye ni mwenyekiti kanda ya Victoria ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu. Tumempokea kaimu mwenyekiti wa kanda yetu ya Serengeti Mheshimiwa Gimbi Doto Masaba ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ameshaingia. Kwa tuna wajumbe wengi ndugu zangu ambao tayari wameshaingia kwenye mji huu tayari kwa shughuli ya kesho. Lakini pamoja na wajumbe hao takriban 18 wa kamati kuu ambao wameshawasili, tayari tuna viongozi mbalimbali ambao wameweza kuingia katika mji huu. Kama ambavyo mnaweza kumuona Mwalimu Haonga, Pasco Haonga, ambaye ni mbunge wetu katika jimbo la Mbozi, tuko naye ameingia. Na ukimuona mtu Haonga amekuja, maanake ana kundi kubwa la wanachama na wafuasi ambao ameambatana nao Wameingia jana usiku kutoka katika mkoa wa Songwe. Tuna Mheshimiwa Joseph Mbilinyi Sugu, mbunge wetu wa Mbeya mjini, naye ameingia akiongoza msafara wa viongozi na wanachama wetu mbalimbali kutoka mkoa wa Mbeya. Lakini pamoja na hao, kama ambavyo tayari nimeshakwisha watambulisha, tuna viongozi wa Sauti ya Tanzania wakiongozwa na Dr. Wilbrod Peter Slaa na viongozi wengine mbalimbali ambao hata nikisema nianze orodha na niwataje itatuchukua muda mrefu sana, lakini tayari tuna viongozi hao na tayari tuna wanachama wetu kutoka sehemu mbalimbali ambao wanakuja kuungana na wenzao wa kaskazini katika kupaza sauti juu ya jambo letu hili. Kwa niwaombe watu wa Arusha jikusanye kwenye maeneo ambayo tayari tumekwisha watangazia, eneo la kwa Mrefu na eneo la JR, tuweze na kule Uswahilini tuweze kushiriki kwenye maandamano haya kuanzia saa 2 asubuhi. Kuanzia saa 2 asubuhi. Na kwa wale wenzetu ambao watakuwa wanatokea mkoa wa Manyara pamoja na majimbo mawili ya mkoa wa Arusha, kwa maana ya jimbo la Monduli na jimbo la Karatu na majimbo ya Manyara, wale wote watakao kuwa wanatokea Babati mjini, Babati vijijini, Mbulu mjini, Mbulu vijijini, Hanang, Kiteto, wao tumeshawaelekeza watasimama pale Cultural Heritage pale Tanapa, watasimama pale na pale tutakuwa na msafara utakaokwenda kuungana na msafara rasmi utakaokuwa unatokea kwa Mrombo. Na kwa wale wote ambao basi wanatokea mkoa wa Kilimanjaro, wanaotokea Tanga, wanaotokea pengine Dar es Salaam na maeneo mengine, wanaoingia kwa njia hii ya kuingilia mkoa wa Arusha kutokea Kilimanjaro, na wao basi watasimama kwa Mrombo kwa Mrefu, na tutaungana nao kwenye msafara utakaoanzia hapo kwa Mrefu. Kwa kweli mimi ninawashukuru sana watu wa Arusha kwa ushirikiano mkubwa na mzuri ambao wametupatia kwa muda wote huu wa maandalizi. Ni imani yangu kwamba kiwango kile cha maandalizi na kiwango kile cha ushirikiano tumekipata, hakuna shaka yoyote kwamba kesho gharika ya vuguvugu la haki za Watanzania kesho litazizima na litausimamisha mji wa Arusha. Lakini pamoja na hao, nimesema watu ni wengi, kuna Kaswahili yupo, lakini pia tuna Mdude. Mdude sasa siku hizi anacheza miguu yote ya kulia na kushoto. Chadema, Sauti ya Tanzania. Kwa hiyo tuko naye.